Ndugu zangu, naomba mnipe nafasi, naomba mnipe wadhifa huu nikawatumikie, niwe mwakilishi wenu katika bunge, niende nikawe sauti yenu serikalini, niende nikawe sauti yenu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, nikishirikiana na mdogo wangu Otaigo Mwita. CCM wote, CCM oye! Ndugu zangu, sitawaangusha. Leo hii ni mkutano wa diwani, tunazindua kampeni zake, lakini kwa kuwa nimepata jukwaa hili na kwa kuwa nitaenda kushirikiana naye katika maendeleo ya kata hii, nipende kusema machache sana ambayo nitayasimamia katika maendeleo ya kata ya Kibamba. Kibamba oye! Mlinisikia tarehe 7 mwezi wa 9 wakati wa uzinduzi. Pamoja na mambo mengi, changamoto kubwa na kipaumbele cha kwanza nitakachokishughulikia ni ujenzi wa barabara zetu. CCM oye! Najua jimbo hili lina mtanuko mkubwa na jiografia kubwa sana. Barabara mahitaji yake ni makubwa. Najua ziko barabara ambazo tayari zimefanyiwa kazi. Tumeisikia barabara ya Ondogo Shija. Nitaendelea kuhakikisha mkandarasi Zongme Engineering anayetimiza mradi ule wa kilomita 4.16 kuhakikisha mradi ule unakuwa wa viwango na unakamilika mapema na kwa wakati. CCM oye! Lakini la pili, najua barabara zetu za ndani nyingi hazipitiki vizuri. Kweli si kweli? Nitaenda kushirikiana na mdogo wangu diwani wenu mtarajiwa, ndugu yangu Otaigo, kuhakikisha tunafanya matengenezo katika barabara korofi ili ziweze kupitika wakati wote. Ndugu zangu, CCM oye! Ya kwanza, barabara ya Sabato tutaisimamia kuhakikisha inakamilika na inafanyiwa matengenezo ili iweze kupitika wakati wote. CCM oye! Barabara ya Masumini na yenyewe pia tutaifanyia kazi. Kiluvya shuleni Sayuni, lakini pia Mungu Mwema Jerusalem, hiyo nayo pia ni barabara ambayo tutaifanyia kazi kuhakikisha inaondolewa maeneo korofi. CCM oye! Kwa upande wa Delili tutahangaikia ujenzi wa culvert na box pale, lakini pia natambua iko changamoto ya zahanati katika maeneo yetu. Kweli si kweli? Kwa upande wa eneo la mjini Mua, ndugu zangu, tutajenga zahanati ambayo tunaamini itaweza kutoa huduma bora ya afya pia katika mtaa wa Kibamba. CCM oye! Eneo la pili, ndugu zangu, tutahakikisha tunajenga kituo cha afya katika mtaa wa Kiluvya, kituo cha afya ambacho tunaamini pia kitaweza kuhudumia na wananchi wa mtaa wa Kibwegere. Afya oye! CCM oye! Lakini kwa ndugu zetu wa Gogoni na kwenyewe tutapambana kuhakikisha tunajenga zahanati kwa ajili ya mtaa wa Gogoni. Gogoni oye! CCM oye! Yako mengi tutakayoyafanya kwa upande wa maji na mengine, bila kusahau uendelezaji wa wajasiriamali wetu, kuwapatia mitaji, kuwapatia maeneo ya biashara. Natambua kwa wafanyabiashara mnaofanyia kazi hapa, mmekuwa mkisumbuliwa, mmekuwa mkiondolewa mara kwa mara na kufukuzwa. Tutafuatilia kuona ni kwa namna gani mnaweza kupata soko la kuweza kufanyia shughuli zenu za biashara. Wajasiriamali oye! CCM oye! Kwa upande wa shule na kwenyewe, serikali imefanya kazi kubwa. Ukiangalia kwa elimu sekondari, zaidi ya shule 6 za sekondari zipo. Tutapambana kuhakikisha tunajenga shule mpya, lakini zaidi shule pia za kidato cha 5 na cha 6. CCM oye! Yako mengi ambayo ningesema upande wa upatikanaji wa mitaji kwa kina mama. Ndugu zangu, najua ni changamoto kubwa inayowakabili. Nikisema hapa nisikilize kero na changamoto, utakutana na changamoto ya upatikanaji wa mitaji kwa kina mama, vijana na watu wetu wenye ulemavu. CCM oye! Naomba mkiamini Chama cha Mapinduzi, naomba mnipe kura za ndio niweze kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba. Naomba mtoe kura nyingi za kishindo za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kutuongoza tena Kuwa rais wetu kwa kipindi cha miaka 5. CCM oye! Lakini yote haya tunayosema, mtakaposhindwa kutupatia nafasi, hata yale ambayo Otaigo anayo kwa maendeleo ya kata yetu hii ya Kibamba itakuwa ni ndoto. Naomba pia mtuletee ndugu yetu Otaigo Mwita, mumpe kura nyingi za ndio za kishindo ili aweze kuwa diwani wa kata hii ya Kibamba.
Najua na mimi nafahamu kuna changamoto kwa urasimishaji wa ardhi. Kuna watu wengi walikwisha pimiwa na wengine hawajapimiwa. Hilo ndugu zangu nimelikuta, nitalifikisha mahala husika. CCM oye! Niseme natambua juhudi ambazo zimekwisha kufanyika na Chama cha Mapinduzi, lakini natambua umuhimu wa wananchi wetu, wananchi wa kata ya Kibamba kuwezeshwa kiuchumi. Serikali yetu, serikali sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu sana. Imetenga 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri yetu na halmashauri zote zilizopo Tanzania, asilimia hiyo ielekezwe katika kumuinua mwananchi kiuchumi, sana sana wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nitalisimamia hilo ndugu zangu, wafanyabiashara na wajasiriamali, wakina mama zangu na vijana, nitalisimamia hilo. Nitaikumbusha halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwamba ina jukumu la msingi la wananchi wa Kibamba kupata huduma za mikopo zisizokuwa na riba, kwa sababu ndugu zangu, si kodi zetu. Nitaenda kuwasemea, mkinituma nitafika na nitasema. Ndugu zangu wana Kibamba, jioni hii ya leo nimekuja kwenu nikiwa mnyenyekevu kabisa, nikiwa mnyenyekevu kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kilichoniamini na kuniteua, nikiwa mnyenyekevu kabisa, nikiwaomba ndugu zangu mnikopeshe imani yenu, nikiomba ndugu zangu mnikopeshe imani yenu, ili mimi kijana wenu, kijana wa Kibamba, mchumi, nikafanye kazi. Lakini mkinikopesha imani yenu ndugu zangu, nami nitawalipa kwa kuwa na nidhamu, kwa kuwa sauti yenu ndugu zangu, lakini kwa kufanya kazi kwa ubunifu ili Kibamba yetu iweze kupiga hatua. Tutaendelea na mikutano ya hadhara ndugu yangu, tutaendelea na mikutano ya hadhara wananchi wa Kibamba, tutaendelea kuyasema mengi ambayo ya Chama cha Mapinduzi kitakuja kutekeleza. Nitumie muda huu kuomba kura za kishindo ndugu zangu na wananchi wa kata ya Kibamba kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama ashinde kwa kishindo tarehe 29 Oktoba. Nitumie muda huu kumwombea dada yangu, mama yetu mzungu, kura za kishindo, dada yetu Angellah Jasmine Kairuki. Nitumie muda huu ndugu zangu kujiombea mimi mwenyewe kura za kishindo wana Kibamba. CCM oye! Mimi ni mwana CCM na maendeleo ya kweli yanaletwa na CCM. Mimi ni mwana CCM na utekelezaji wa kweli unatekelezwa na CCM. Mmeona katika ilani yetu 2020 25 na sasa tunaenda kutekeleza tena. Niwashukuruni sana na Mungu awabariki wana Kibamba. Kula zetu zote kwa CCM.